Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Dullah alikuwa amewekewa mtego na jeshi la polisi na hatimaye akawa amekamatwa. Wakati huo alikuwa na Nasra. Tuendelee. Mara baada ya Dullah kukamatwa, akafikishwa kituo cha polisi ili aweze kuhojiwa. Wakati huo huo Nasra naye akawa amekamatwa na kuwekwa ndani pia. Baadaye, mara baada ya kuhojiwa, akawa ameachiwa huru mara baada ya Hassan kupigiwa simu na kufika katika kituo cha polisi. Nasra mara baada ya kutoka akakutana uso kwa uso na Hassan ambaye alikuwa akiongea na mmoja ya askari. Nasra alipokutana macho na Hassan akainamisha kichwa chake kutokana na aibu nadhani. Hassan akamfuata pale ambapo Nasra alikuwepo na kumuuliza, hivi ina maana wewe kumbe unashirikiana na Dullah? Nasra akaitikia kwa uoga, hapana. Hapana, nilikuambia nikukute nyumbani wewe. Ina maana huwa unatoroka kumbe unaenda kuonana na Dullah, sio? Kwa hiyo huu ulikuwa ni mpango wenu wa kumteka mtoto? Hassan akawa akimbana Nasra kwa maswali kadhaa, alikuwa amekasirika sana. Muda huo huo, kabla Nasra hajajibu lolote, akawa ameitwa na mmoja ya askari na kumwacha Nasra akiwa pale, akaondoka. Hassan alipoitwa na askari akawa ameambiwa kuwa mtuhumiwa ameeleza mtoto alipo, na bahati nzuri siku hii alikuwa amekuja naye Dar. Inasemekana alikuwa amemwacha kwa mwanamke mmoja ambaye anaitwa Maimuna, sijui unamfahamu? Inasemekana ni jirani yako na ni rafiki wa mke wako. Hapa Hassan akatoa macho akijiuliza, ina maana mamu naye anahusika na mipango ya kumteka mwanaye? Akajibu, ndiyo namfahamu afande. Alijibu kwa wasiwasi kidogo akijiuliza inawezekanaje hili. Askari akaendelea kueleza kuwa katika kumhoji bado mtuhumiwa ambaye ni Dullah ameendelea kushikilia msimamo wake kuwa yule ni mwanaye, yaani ni mtoto wake, licha kuwa kwa mujibu wake anadai kuwa alizaa na mke wako, na huenda kuna jambo ambalo litakuwa limejificha hapa. Nadhani baada ya kumpata mtoto tutaendelea na upelelezi zaidi kujua mengi zaidi, wakati tukijiandaa kumfungulia mashtaka ya utekaji nyara. Askari akawa akimwambia Hassan. Hassan alikuwa amechanganyikiwa mno. Akajaribu kuunganisha matukio kadhaa, nafsi yake ikawa imeanza kumshuhudia kuwa huenda ni kweli Amiri akawa sio mwanaye. Kwa nini hata hivyo Nasra aliendelea kuonana na Dullah? Na kwa nini mtoto awe kwa rafiki yake Nasra? Mambo yakamchanganya na kumvuruga sana Hassan. Askari akamwambia muda ule walitakiwa kutoka kwenda kwa mamu wakiongozana na mtuhumiwa, hivi itakuwa ni vyema kama hata Hassan ataongozana nao pia. Kabla ya muda wa kutoka, Hassan akatoka haraka haraka mpaka pale ambapo alikuwa amemwacha Nasra. Lakini alipofika akakuta Nasra alikuwa amekwisha kuondoka pale. Hassan akajaribu kumtafuta hapa na pale bila mafanikio. Hata alipojaribu kumpigia simu ikaita mpaka ikakata bila kupokelewa. Atakuwa ameenda wapi huyo mjinga? Alafu kwa nini anipokelei simu? Hassan akajisemea.
Ndani ya dakika chache Hassan na jeshi la polisi wakapanda gari mpaka kwa Mamu, huku Dullah akiwa amefungwa pingu. Walipofika nyumbani kwa Mamu, askari wakagonga mlango. Haikuchukua muda sana, Mamu akawa ametoka na kuwekwa chini ya ulinzi. Haraka haraka askari wakaingia kupekua ndani, ndipo alipomkuta mtoto akiwa amelazwa chumbani, lakini alikuwa amechemka mno. Alikuwa na dalili zote zilizokuwa zikiashiria kuwa alikuwa anaumwa. Haraka akachukuliwa na kukimbizwa hospitali. Wakati huo Dullah akawa amerudishwa tena rumande kwa ajili ya kuendelea na taratibu za uchunguzi pamoja na kufanya taratibu za kumfikisha mahakamani kwa ajili ya kosa la utekaji nyara. Wakati huu hata Mamu akawa amechukuliwa na kutupwa ndani pia. Hassan akaelekea hospitali, lakini kila alipojaribu kumpigia simu mke wake ikawa haipokelewi. Amil akawa amelazwa, inasemekana kuwa alikuwa na malaria, pia alikuwa ameishiwa na maji mwilini. Hassan akaendelea kumtafuta mke wake na kutuma meseji nyingi mno, lakini Nasra hakujibu licha ya kuonekana kuwa zilikuwa zinapokelewa. Ikamlazimu Hassan kulala na mtoto pale hospitali, ambapo siku mbili mfululizo mtoto akawa amelazwa pale. Hassan akawa akilala pale na mtoto mpaka alipoamua kumpigia simu mama yake na Nasra na kumweleza yale ambayo yalikuwa yametokea, lakini ikawa bahati mbaya hata mama yake Nasra pia alikuwa na hali mbaya kiafya, hakuwa vizuri sana, na Nasra alikuwa hajafika nyumbani pia. Siku ambayo Hassan aliruhusiwa kutoka na mtoto hospitali, akarudi naye mpaka nyumbani ikiwa ni majira ya saa 4 hivi asubuhi. Wakati huu kila alipompigia simu mke wake ilikuwa haipatikani. Akalazimika kurudi tena kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa taarifa za kupotea kwa Nasra. Maisha yakaanza kuwa magumu sana upande wa Hassan. Kila alipoenda akalazimika kwenda na mtoto. Hakuwa na mtu wa kumwachia mtoto. Kilichokuwa kikimuumiza zaidi ni mazingira ya mtoto, kuumwa mara kwa mara na kulazwa hospitali mara kadhaa, hali iliyomfanya akose hata muda wa kwenda kufanya kazi. Wakati huo tarehe za kulipa madeni ambayo alikuwa amekopa hela kwa ajili ya kumtibu Nasra, ule wakati alipopigwa na chupa kichwani akiwa baa pamoja na Dullah, kisha Dullah akakimbia. Tarehe za kulipa deni hili ambalo alikuwa amekopa kwa ajili ya matibabu ya Nasra zilikuwa zimekaribia. Hapa akazidi kuchanganyikiwa. Hassan alikuwa amedhoofu mwili, lakini wakati huu akawa amedhoofu kabisa. Ilipofika siku ya Dullah kufikishwa mahakamani, Hassan akawa amefika akiwa na mtoto ambaye alikuwa anaamini kuwa alikuwa ni mtoto wake. Ndipo Dullah aliposomewa mashtaka ya utekaji, lakini katika utetezi wake akaieleza mahakama kuwa yule alikuwa ni mtoto wake. Ulikuwa ni utetezi uliomvuruga kabisa Hassan. Akatoa maelezo yake, lakini bado maelezo ya Hassan hayakuwa na nguvu sana, sababu aliyetakiwa kuwepo ni Nasra kwa ajili ya kuthibitisha kama mama, ikiwa mtoto ni wa Hassan au ni wa Dullah. Kutokana na kutokuwepo kwa Nasra, kesi ikawa imeahirishwa tena na kupangwa siku nyingine kwa ajili ya kusikiliza ushahidi. Dullah akarudishwa tena rumande, Hassan akawa amerudi na mtoto nyumbani. Muda mwingi wa usiku Hassan alikuwa akilia mno, huku akimtazama mtoto. Alikuwa halali kabisa. Alikuwa akiwaza, ina maana kweli yawezekana ikawa ni ukweli kabisa, Nasra alinisaliti na kazaa na Dullah. Hassan akalia mno.
Siku ambayo kesi ilikuwa imepangwa tena, Nasra alikuwa bado hajulikani alipo. Namba yake katika wakati huu ilikuwa haijawahi kupatikana kabisa, kiasi kwamba kuna wakati Hassan akaanza kuwa na wasiwasi juu ya usalama wa Nasra, licha ya kuwa wakati mwingine akahisi kuwa huenda ameamua kutoroka tu. Siku hii mahakamani, kutokana na Nasra kutokupatikana pia, ndipo ikawa imeshauriwa na mahakama kuwa wale wote wapimwe DNA ili kubaini baba halisi wa mtoto. Hassan akaona hili litakuwa bora, japo bado moyo wake ulikuwa na hofu sana kutokana na namna ambayo Dullah alikuwa akijiamini mno. Leo hii Dullah rafiki yake wa karibu alikuwa hasimu wake mkubwa sana. Hata walipokuwa wakipishana kutoka mahakamani, Dullah akamwambia Hassan, endelea kunilelea mwanangu, nitakuja kumchukua. Ilikuwa ni kauli ambayo ikamkasirisha mno Hassan. Akatamani kumweka mtoto chini akampige Dullah, licha ya kuwa alikuwa ameongozana na askari, lakini baadhi ya watu wakajaribu kumtuliza Hassan, huku Dullah akaingizwa kwenye gari ya polisi huku akitabasamu. Wakati huo alikuwa akimwangalia Hassan na kutabasamu. Dullah alikuwa amebadilika sana dhidi ya Hassan. Unaweza hisi kama kuna ubaya mkubwa mno ambao Hassan aliwahi kumfanyia, lakini haikuwa hivyo. Siku iliyofuata Hassan akaelekea hospitali kwa ajili ya kuchukuliwa sampuli kama ambavyo walikuwa wameagizwa na mahakama. Alifika hospitali akiwa na mtoto kwa ajili ya vipimo vya DNA. Alipokuwa anatoka, Dullah naye alikuwa anaingizwa hospitali kwa ajili ya zoezi hilo hilo. Jumatatu ya siku ya hukumu, Hassan aliamka mapema sana, akamwogesha mtoto na kumlisha, kisha akajiandaa na yeye. Ilipotimu majira ya saa 2 asubuhi, akatoka kuelekea mahakamani ambako kesi ilikuwa inatakiwa kuanza saa 3 kamili. Alipofika mahakamani ambako mara baada ya taratibu za awali kukamilika, vikaagizwa vipimo vya DNA visomwe mbele ya mahakama. Hassan moyo wake ulikuwa unamdunda mno, huku akiwa amempakata mtoto. Mbele ya mahakama ndipo ikawa imesomwa kuwa sampuli kutoka kwa Abdalla Athman ambaye ndio Dullah zilikuwa zimemechi na mtoto kwa 99%. Wakati huo sampuli kutoka kwa Hassan Mohamed ambaye ndio Hassan zilikuwa zimemechi kwa 3.66%. Hapa Hassan mikono na miguu vikamwishia nguvu. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.